Mtazamaji, katika taarifa ya kuhuzunisha ni kuwa mwili wa mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 35 umepatikana kwenye mto Malakisi, wadi ya Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, ambapo inakisiwa huenda jaribio la mwanaume huyo la kutaka kuvuka mto huo lilifeli. Chifu wa wadi ya Chesikaki, Morris Wetala, amesema mwanaume huyo anayefahamika kama Simon Ndubi mwenye ugonjwa tahira alikumbana na mauti yake jana jioni alipokuwa akitembea kwenye shamba karibu na mto huo. Aidha, Wetala amewatahadharisha wananchi dhidi ya kuvuka mito iliyojaa maji hasa msimu huu ambapo mvua inaendelea kushuhudiwa kwa wingi eneo hilo.
Leo karibu mwendo wa saa 5:30 nimepigiwa simu na mmoja wa wakaaji wa kijiji cha Malakisi akiniarifu kwamba kuna mwili ambao unaonekana katika mto wa Malakisi. Nimechukua juhudi nikapigia OCS Chesikaki Police Station, nikapigia mwenzangu Assistant Chief Chemondi na tukaelekea kule ili kuthibitisha madai ambayo tulikuwa tumepata. Tulipofika huko tumepata kwamba kwa hakika mtu yule alikuwa katika maji na amekufa. So tukashirikiana na polisi wa Chesikaki Police Station na ofisi ya DCI Cheptais kuondoa mwili huyo. Mwili wenyewe ni mwanaume wa takriban miaka 35 ambaye inakisiwa kwamba ni anatoka katika maeneo jirani sehemu ya Sintet Village, sublocation ya Toroso. Mtu huyo inasemekana kwamba amekuwa na ugonjwa wa tahira na inaonekana kwamba pengine jioni alikuwa akitembea karibu na mto pale na akaanguka pale akakufa maji.
Wakati wa saa hizi, wakati ya mvua hii, maji ikijaa, mtu msichukue rahisi, mpite katikati ya mto, mkuwe rahisi kuvuka ng'ambo. Fata barabara, pate daraja ndio fuke.